Au ni ipi hukumu haswa kuweza kumtii huyo mzazi kabla hatujaja katika mgawanyiko na adila yake, ili tuje, kwa sababu tunapozungumza katika dini huwa tunataka dalili na hukumu tuijue.
Naam. Naam.
Hukumu ya mimi kumtii mzazi wangu ni ipi katika Uislamu?
Hukumu ya kumtii mzazi kwa mtoto, yani watoto wanapowatii wazazi wao, hukumu yake inakuwa ni fardhi. Hukumu ya kumtii, yani watoto wanapokuwa watiifu kwa wazazi wao, hii inakuwa ni fardhi, kwa sababu kitendo cha wewe kumtii mzazi wako ni amri imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inahesabiwa kwamba ni miongoni mwa yani matendo mema, miongoni mwa matendo mema.
Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo hupaswi tena kwenda yani kuwa against na wazazi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akishatoa amri tayari. Kwa hiyo hukumu ya watoto kuwaheshimu na kuwatendea wema wazazi wao, hii ni fardhi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amehesabu na yani ameamrisha na ameambatanisha katika kutiiwa kwake.
Naam.
Yani unapomfanyia utiifu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumfanyia ibada zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya mukarana baina ya ibada zake na baina ya utiifu wa kuwatii wazazi na kuwatendea wema.
Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Naam. Kuna dalili yoyote? Sababu hatuhitaji mazungumzo watu wengi leo wanaongea. Leo kuna nabii ambaye ameweza kumfufua mtu huko Afrika Kusini.
Naam.
Kwa hiyo haya mazungumzo katika Uislamu huwa tunataka dalili. Kuna dalili yoyote katika hili?
Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 23 ya Suratu Isra anasema kwamba Allah ameshatoa amri, ameshatoa maamuzi, ameshatoa hukumu kwamba asiabudiwe yeyote, kwamba msimwabudie yeyote, maana ni amri inakuja kwetu sisi, alla ta'budu illa iyyahu, kwamba msimwabudie yani mola yeyote isipokuwa yeye peke yake. Hayo ndio maamuzi ya Allah. Lakini katika maamuzi haya akasema kwamba wabilwalidaini ihsana, lakini na wazazi wawili watendewe wema. Kwa hiyo kitendo cha kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitendo cha kuwafanyia wema wazazi wawili, Allah Subhanahu wa Ta'ala yani yeye kajiweka nafasi ya kwanza katika kuabudiwa, lakini katika kutendewa wema amewapa nafasi ya pili wazazi.
Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Sasa akaendelea akasema, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ima itakapofikia mmojawapo au wote wawili akawa amefikia utu uzima, ukongwe, wakawa wako kwako hao, sawa.
Naam.
Fala taqul lahuma uffin, usithubutu hata mara moja akikuamrisha jambo ukasema ah, yani uffi ni ah, kile kitendo cha kwa mfano anakuambia kwamba fanya kitu fulani, kwa ah, unaona kama unampuuza vile.
Lile naam. Naam.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, anasema fala taqul lahuma uffin, usiseme ah, sawa.
Naam.
Wala tanharhuma, wala usiwakemee, waqul lahuma qawlan karima, na uongee nao, useme nao, uzungumze nao kwa maneno yenye heshima. Lakini pia kuna aya nyingine imekuja katika Suratul Luqman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Luqman aya ya 14 anasema kwamba tumempa wosia mwanadamu, tumemuhusia mwanadamu kwamba anishukuru mimi, baada ya hapo awashukuru wazazi wake.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu wazazi wake, mama yake mzazi amechukua mimba yake, yani madhaifu juu ya madhaifu, lakini pia akamwachisha kunyonya baada ya miaka miwili. Kwa kitendo hiki Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mwanadamu wasia kwamba inabidi awaheshimu wazazi wake, yani amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini awashukuru pia na wazazi wake. Halafu pia akampa onyo kwamba ilayya almasir, akumbuke huyu mwanadamu kwamba kwangu mimi ndio marejeo yake.
Kwa hiyo tukija katika hiyo aya ambayo umekuja kuielezea sasa hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaona anatuambia amembeba mama yake na amembeba na kuja kumzaa mpaka kumnyonyesha.
Naam.
Kipindi hichi ni cha miaka miwili.
Naam.
Sasa Amtii kwa ile kazi ambayo yeye kaipata yule mama kuweza kuifanya hii, kwamba kazi kubwa, na alikuwa mdhaifu sana katika kipindi hichi.
Aiyo. Aiyo. Aiyo.
Sasa baba naye anaingia vipi wakati baba yeye hajabeba mimba yule mtoto na wala hajapata uchungu na wala hajamnyonyesha?
Naam.
Mzazi baba anaingia vipi katika kumtii? Kwa sababu
Naam, baba anaingia kwa sababu yeye ndo anabeba majukumu ya kusimamia familia. Yeye ndo anabeba majukumu ya kuilea katika kila hali, katika kuangalia madhaifu ya nyumbani, katika kuleta matumizi ya nyumbani. Lakini kumbuka kwamba huyu baba, bila ya huyu mama asingepata huyu mtoto.
ikiwa baba yeye ndo anasimamia matumizi, unaniambia kuna baadhi ya wazazi leo hii wanawakimbia watoto wao kwa ajili ya kuwapa matumizi.
Naam. Naam.
Unakuta mtu ameoa, akishazaa naye tu yule mtoto, akishazaa naye yule mama basi akishazaa naye tu anakuja kumpa talaka kwa ajili ya kuweza kukimbia matumizi, na yule mama anaondoka na mtoto wake, hamjui kwa lolote wala chochote.
Naam, naam.
Huyu mzazi huyu naye, mimi mtoto leo nimeshakuwa, nafaa kumtii tena huyu mzazi?
Jambo hili ni haramu. Hili jambo alilofanya mzazi ni haramu. Hili jambo ambalo na hili mara nyingi wazazi wengi huwa wanalifanya, hasa katika enzi zetu hizi. Utakuta mtu anamzaa mtoto. Na hii niliwahi kuiona pia katika mitandao hii, nchi moja nafikiri itakuwa ni Kenya.
Naam.
Kina dada wa Kisomali wanalalamika kwamba kuna watu ambao wanakwenda katika maeneo ambayo wanaishi wale, alafu kisha mtu anakwenda kuoa, anaishi na huyu mwanamke, alafu baadaye akishazaa naye huyu mwanaume anaondoka, anaacha familia. Jambo hili ni haramu kwa sababu unaiacha damu yako. Hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini ala kulli hali, wewe mtoto unachotakiwa ni kumtii mzazi wako, hata kama anaondoka, hata kama amekuacha akakimbia, lakini hesabu kwamba yule ni mzazi wako. Madhaifu yake na mapungufu yake na mabaya yake achana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala huenda baadaye anaweza kumrudisha, akaweza kujirekebisha, uhusiano kaendelea. Kwa hiyo huwezi ukavunja uhusiano hapa baina yako wewe mtoto na baina ya baba kwa sababu ya hii alichokifanya.